Ya Kanani, wakaenda Misri kwa sababu ya njaa. Na unajua ni nani aliyewapeleka huko? Ni Yusufu ambaye alikuwa akiota ndoto na wote hawakukubaliana na yeye, lakini alienda kupitia ndoto ambazo Mungu alitumia kwake, aliweza kufaulu na kukaa katika nchi ya Misri na akawa mtu mkubwa sana. Hiyo historia yote mnaye kulingana na wale tuliosoma wakati uliopita. Lakini sasa walipokaa huko, Yusufu aliwapea mashamba mazuri kule Goshen, wakaweza kuchukua utamaduni wote na nguvu na ekonomi yote ya Misri ikawa mikononi mwa Waisraeli wale waliokuwa mahali pale. Kwa hivyo wakawa na nguvu sana na wakaweza kutawala ile nchi wakiwa na nguvu sana, na Wamisri wakaanza kuwa maskini kwa sababu walikaa chini ya mamlaka ya watu hawa ambao Mungu alikuwa amewateua. Lakini siri iko hapa, baada ya miaka 400 ya kufaulu kwingi huko Misri, taifa la Israeli lilikuwa tayari kuondoka minyororoni au utumwani na wajipatie nchi yao binafsi ambayo wataiita nyumbani. Unajua, baada ya kukaa mbali kwa miaka 400 kulikuwa ni lazima waanze kufikiria kwao ni wapi, kwa sababu nchi ile ilikuwa na wenyewe wale watu ambao ni wa Misri na haikuwa nchi yao. Kwa hivyo wakaanza kufikiria, na wakati mafikira hiyo iliingia katika vichwa vyao ama mafikira zao, naye Mungu akiwa mbinguni aliweza kuona vile wanavyofikiri, walihitaji kuwa na mahali pao. Kwa hivyo kitabu hiki cha Kutoka kinasimulia kuhusu utumwa, yani sehemu ya kwanza inatuelezea juu ya utumwa, yani captivity, vile walikaa kule wakiwa watumwa na wakiwa katika shida nyingi sana. Na jambo la pili linatueleza juu ya uhamiaji, yani migration, vile ambavyo watatoka huko baada ya vile walienda na watatoka vile vile. Kwa hivyo nataka kusema unapoenda mahali ambapo si kwako, ni lazima vile vile itakuwa na wakati wa kutoka mahali pale. Kama vile mnaona tulikuja katika nchi ya ugeni, ni vizuri watu wa Mungu mjue itafika siku uzao wetu pengine watatamani kurudi kwao. Kwa hivyo wapenzi, na kiungu na vile Mungu alivyolifanya kuwa taifa kule jangwani likawa taifa la Israeli wakati aliliondoa kule Misri na akawapeleka kule jangwani mpaka mlima wa Sinai. Kwa hivyo hapo ndipo Mungu alianza kuongea na Musa. Tukiangalia vile Mungu aliongea na Musa, alimwambia ya kwamba ambaye ni mkombozi mkuu. Musa ni mkombozi mkuu ambaye Mungu amemchagua. Yeye ndiye atawakomboa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu lazima achague mtu mmoja ambaye atafanya kazi ile yeye anataka afanye. Hawezi tumia watu wengi pamoja kwa sababu hakuwezi kuwa na makubaliano. Kwa hivyo wapenzi, Mungu alimteua huyu Musa ambaye alikuwa amefunzwa mambo mengi ambaye tutaangalia, ambaye Mungu aliona yeye anafaa na alikuwa anafaa kwa nini. Anawaelezeni. Kwa hivyo Musa anaeleza kuhusu maajabu 10 yaliyokumba wa Misri. Mungu alimtumia na maajabu 10 ambaye ilifanyika kule Misri ili wana wa Israeli waweze kuachiliwa. Na namba 10 niliwaambia ni namna ya kushinda majaribu yote ya ulimwengu. Na ilikuwa vile vile ile majaribu 10 ilikuwa ni hukumu ambaye Mungu aliiweka kwa Wamisri. Wamisri ni mfano wa watu wa ulimwengu, na hili taifa ni taifa ambalo Mungu anaenda kujikombolea mwenyewe na kulifanya taifa lake binafsi. Kwa hivyo wapenzi, wakati atatoa hukumu tutaona ataitoa namna gani. Musa akawaongoza safari wana wa Israeli mwanzoni kuelekea nchi ya ahadi, nchi ambaye ilikuwa imeahidiwa babu zake, yani yule Ibrahimu. Sasa ni yeye aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka Misri akawapeleka, lakini hakuwafikisha kwa sababu alifika mahali ambapo tunaita Moabu. Kwa hivyo sura ya kwanza ya kitabu hiki, sura ya kwanza mpaka ya 18, yani chapter 1 mpaka 18, zinaelezea maisha ya utumwa katika Misri. Inaeleza mambo yaliyokuwa yanatendeka Misri. Na sura ya 19 kuendelea mpaka 40 zimenakili madaftari ya amri na sheria za Mungu na maelekezo ya Mungu ambaye aliwapa wana wa Israeli kule jangwani, kule katika mlima wa Sinai. Na jambo la kwanza tunatakiwa kujua mambo haya Mungu aliyewapa amri hizi ili waishi maisha mazuri na waweze kuabudu Mungu wakiwa taifa ambalo Mungu aliliteua na ambalo litamtii, na Waisraeli kupata agano ya Mungu ili agano hilo liwe ni mapatano yao na Mungu, covenant. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni jambo lingine. Kitabu hiki ni kati ya vitabu vitano vya msingi wa imani yetu vilivyoandikwa na kunakiliwa na Musa kama mwaka wa 1445 kabla ya kuzaliwa Kristo. Kwa hivyo wapenzi, hivi vitabu ni vitano kwa sababu ya kwanza ni ile tunaita Mwanzo, alafu kuna Kutoka, alafu kuna Walawi, alafu kuna Hesabu, alafu kuna Kumbukumbu ya Torati. Hivyo ndivyo vitabu vitano ambavyo vinatakiwa Mkristo yeyote awe amevijua vizuri, at least amejua, amesoma, ameelewa kiasi, ili hata akienda katika vitabu vingine itakuwa rahisi yake kuweza kuelewa na neno la Mungu vizuri. Kwa hivyo Musa alipowafikisha pale katika njia kabla ya kuingia nchi ya ahadi, neno linatuambia ya kwamba aliwafikisha kule Moabu naye akafa. Alipokufa kule mlimani ambapo walikuwa na Mungu, basi tunazungumzia mambo hayo. Yakobo ndipo alipokuja katika nchi hii ya Misri wakiwa watu 70. Ukiangalia neno hilo utaliona katika kitabu cha Mwanzo 46 kuanzia mstari wa 26 na 27. Unaona watoto wa Yakobo wote waliotoka Kanani wote walikuwa 66. Na kwa hivyo wakati walikuja wakakuta Yusufu na Yakobo mwenyewe na Efraimu wakiwa na Manase, ndipo wakafika watu 70. Kwa hivyo wapenzi, hao ndio waliofika na wakakaa huko Misri miaka 430. Miaka yao ilikuwa ni 400, lakini miaka 30 ilikuwa ni wakati wa hukumu, wakati Farao alikuwa amekataa watoke kabisa, walikaa miaka 30. Kwa hivyo ikawa miaka 430. Na kabla ya kufika mwaka wa pili wa kupewa sheria, jambo lililotendeka, palikuwa na mwaka mmoja ambao walisafiri mpaka mlima wa Sinai, na mwaka mmoja walikaa pale mlima Sinai wakawa wanapewa sheria. Kwa hivyo tunasema safari yote mpaka kufika mlima wa Sinai ilikuwa ni miaka 431. Kwa hivyo walipofika mahali hapo, hapo ndipo Mungu alipowaeleza juu ya hema ya kukutania, tunaita tabernacle, ambaye ilijengwa pale jangwani. Kwa hivyo kitabu hiki kina sehemu ngapi? Ukumbuke vizuri ukombozi, alafu kina Pasaka, alafu kina kukombolewa watu. Kwa hivyo hizo ni sehemu ambazo ni muhimu sana uzikumbuke wakati wote, kwa sababu unakumbuka juu ya mwanakondoo ambao tutaangalia, na ndio Pasaka ilianza mahali pale. Unaona umuhimu wa kitabu hiki ni nini? Umuhimu wa kitabu hiki ni kwamba ndicho kinaleta wokovu. Baada ya dunia kuumbwa na Mungu kuchagua taifa lake na watu kwenda kuishi katika dunia na kukaa chini ya mamlaka ya dunia, walianza kuteswa. Walipoanza kuteswa, wakaanza kumulilia Mungu waondoke, Mungu awahudumie, na ndipo Mungu alimuinua Musa aweze kuwakomboa watu wake. Hiyo inakuambia nini? Inakuambia Mkristo, wakati unazaliwa unakaa katika ulimwengu, na ukikaa duniani, inafika wakati baada ya mateso na mambo unayopitia, unaanza kumulilia Mungu aweze kukuonyesha njia iliyo nzuri na uweze kuishi maisha mazuri. Kwa hivyo hiki kitabu sasa kinaanza mambo ya wokovu, ukombozi na jinsi ya kukaa na Mungu, lakini kuna mambo ambayo unatakiwa kujua, yaani ni kuzaliwa. Kitabu hiki kinaonyesha taifa linazaliwa sasa. Ndipo sasa Israeli inazaliwa. Siku walipotoka Misri ndipo Mungu alianza kusukuma azae wana wa Israeli, taifa lake ambalo aliteua mwenyewe. Kwa hivyo wapenzi, na ilinunuliwa, ilizaliwa kwa nini? Ilizaliwa kwa damu, damu ya mwanakondoo. Kumbuka mwanakondoo alichinjwa, damu ikapakwa kwenye miingo ya mlango na sehemu zote. Watu wengine wa taifa wakauawa Misri, na wale waliokuwa ndani ambayo milango yao ilikuwa na damu hawakuweza kuuawa. Kwa hivyo uzazi wa kuzaliwa mtoto wa mtu huwa lazima kuwepo na damu. Kwa hivyo wapenzi, ilikuwa ni uzalisho wa damu na vile vile nguvu za Mungu. Na hata hivyo ndivyo tunazaa watoto wetu kwa damu na vile vile nguvu tunazopewa na Mungu za kuweza kuwa na wale watoto. Kwa hivyo ndivyo Israeli ilivyozaliwa siku hizo katika Exodus, Mwanzo. Kitabu hiki ni cha kuzaliwa kwa taifa hilo la Israeli kilikoleta utawala wa Mungu ulimwenguni. Wakati hao walizaliwa, mbeleni hakukuwa na utawala wa Mungu. Kwa Kwa sababu utawala wa Mungu uliharibiwa na Adamu na Eva wakati walifanya dhambi, na mtoto wao ambaye ni Kaini akaleta kifo, na wakati watu walikufa kwa sababu ya wingi na kuuana, baadaye wakawa watu washerati, watu wabaya. Mungu tena akamchagua Nuhu, Nuhu naye kuja akarudi akaleta dhambi, kwa sababu maneno haya yalisumbua sana. Na hata Mungu alipoendelea mambo yalizidi kuwa mabaya. Mnakumbuka hata wakati wa Abrahamu kulikuwa na Sodoma na Gomora. Mwanadamu ni mtu ambaye tabia zake huingia katika dhambi kwa urahisi sana, na ndipo Mungu akaona hawezi kwenda na wanadamu wote, aliona ni lazima achague wale atakaoandamana nao, na ndipo akachagua taifa hili la Israeli limezaliwa kutoka kwa mataifa Misri, na sasa Mungu ameanza kutembea naye, ameanza kuleta ulimwengu, utawala wa kibinguni katika ulimwengu kupitia hili taifa. Inaeleza pia juu ya uombaji, juu ya kuomba na kumwabudu, jinsi ya kuabudu Mungu na jinsi ya kuomba. Hapo ndipo watu walipofunzwa mtaishi namna gani, wakati hata Mungu aliwaambia waende jangwani ili aweze kuwapa amri zake na maelekezo zake. Kwa hivyo Yawe anafunuliwa kwa mara ya kwanza kuwa ndiye Mungu, na kwa hivyo tukimtii anatulazimisha tumtii. Hebu angalia mambo haya yameandikwa katika kitabu, andika Exodus 6 mstari wa 6. Hapo ndipo Mungu mara ya kwanza anajitambulisha na wana wa Israeli. Hebu tuone anajitambulisha, anawaambia yeye ni nani. Kwa hivyo ukiangalia neno hilo katika kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 6 inasema nini? Hii ndio mimi naita kujitambulisha. Inasema basi, anaambia Musa, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Jehova, mimi ni Jehova, nami nitawatoa ninyi. Unaona, kwanza amejitambulisha. Mungu hafanyi kitu bila kujitambulisha. Hata wakati Mungu anakuja kwako atajitambulisha yeye ni nani wakati anataka kukupa mwongozo. Hawezi kuja tu na kuingilia alafu unauliza sijui hiyo sauti ni ya nani. Hapana, Mungu hujitambulisha kwanza. Roho wa Mungu ana imani, si kama roho wa mapepo. Roho wa mapepo hajitambulishi, huanza kuangusha watu, akiangusha watu wakitoka mapofu, wengine wakianguka kutoka magorofani nini. Hiyo ni roho ya uovu. Lakini roho wa Mungu hujitambulisha, mimi ni Mungu, mimi naitwa Jehova. Na Jehova, hili jina nitawafunza juu yake. Jehova limeshikilia majina mawili, Je na Hova ni majina mawili, yaani moja ni kiume, Je ni ya kiume na Hova ni ya kike. Kwa hivyo Mungu mwenyewe, si unaona amezaa Israeli, ana sehemu zote mbili. Nataka uelewe, yeye ni Mungu na ndiye muumbaji. Yeye ni Mungu na ndiye muumbaji. Yeye ndiye mwenye mbegu na ndiye muumbaji. Ndiyo maana ya jina Yehova, Yawe. Kwa hivyo wapenzi, na nitawafunza jina hili lilitoka wapi, walitoa wapi, kwa sababu miaka ile 400 walikaa Misri, huko ndiko walianza kuwafunuliwa Mungu ni nani, kwa sababu nakumbuka watoto wa Yakobo walikuwa watukutu sana, wale tulifanya Genesis nao wanakumbuka watu kama Ruben ya mambo ile walifanya, mtu kama Yuda vile alifanya na mtoto na mke wa kijana yake na vile alificha watoto wake. Mambo haya yote tulisoma. Kwa hivyo walikuwa ni watoto watukutu, walifanya mambo. Msichana kama Dina vile alienda kwa watu wengine wa Shekemu akabakwa huko na mambo ikawa mbaya, na hata ikalazimu mtu kama Simeon wakiwa na Yuda kuua watu wengi sana ambao walikuwa wa Shekemu kwa sababu ya makosa ya vijana. Jamii nyumbani, mzee alishindwa kuwatawala vizuri huyu Yakobo. Kwa hivyo ndipo walienda Misri ili watengenezwe na dunia vizuri, na sasa Mungu amewaletea ukombozi. Kwa hivyo wapenzi, tukiangalia Mungu amejitambulisha, anaitwa Yehova. Wakati wote Mungu atakutokea atajitambulisha, na yeye anasema nini? Jinsi atakavyofanya nao. Unaona, anawaambia ni nini? Mimi naitwa Yehova na nitafanyaje? Ninyi mtoke, nitafanya nyinyi mtoke nchi ya mizigo ya Misri, nami nitawaokoa kwa mkono wangu ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Unaona, kwa hivyo atawatoa, na atawatoa namna gani? Kwa hukumu. Atahukumu wale wanaowatesa, na vile vile atatumia nguvu zake kuweza kuwatoa, ambaye nguvu hazijawahi kuonekana ulimwenguni. Kwa hivyo wapenzi, tukiangalia neno lingine, ana condition, yani ana matakwa yake. Hii vile amewachukua, amewakomboa, amewatoa huko Misri, amewaambia yeye ni nani na nguvu zile atatumia, Angalia katika Exodus 19 mstari wa 5 na 6. Hapo tena anaeleza hata ingawaje nimewachukua, ingawaje nimewafanya watu wangu, lakini kuna sheria mtafuata, kwa sababu hamwezi kukaa hivyo. Na ni vile vile wapenzi, katika nyumba zenu mkiwa na watoto, baada ya kuwa na watoto mnaanza kuwafunza vile mnavyotaka. Nataka watoto waishi hivi, nataka muende shule, nataka muwe na adabu, nataka muishi maisha ya namna hii. Ni hivyo hivyo Mungu anatuelekeza sasa, kwa sababu Mungu ni wa mpangilio. Anasema ya kwamba katika kitabu hicho cha Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6 anasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Unaona, anawaambia hatua ya kwanza ni kutii, obedience. Mungu anapenda sana obedience, anapenda sana kutii. Mungu hapendi ile roho ambaye haitii. Ukimwambia hivi anafanya mambo tofauti, anafanya mambo yasiyopendeza. Mungu anataka akikwambia kitu unafanya. Na ni hivyo hivyo wazazi, ukiambia mtoto kitu anakataa kufanya, unasikia roho yako inachafuka, lakini mtoto mtiifu wakati wote unafurahi na yeye. Kwa hivyo tukiwa watiifu kwa Mungu, Mungu anafurahi. Hiyo ndiyo condition, hiyo ndiyo takwa lake la kwanza. Ati mkikubali kuisikia sauti yangu na muitii kweli kweli, si nusu nusu, ati unatii leo kesho tena anatumia kweli mara mbili, kweli kweli, na kushika agano langu, na ile agano ataweka na wewe ulishike na uliweke vizuri, the covenant, kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano. Yaani mnafanya kazi mkiwa wawili, wewe na yeye. Ukilishika vizuri, hapo ndipo ukifanya mambo hayo mazuri, kusikia sauti ya Bwana na kushika agano lake, kulifanya vizuri, hapo ndipo Mungu atafanya nini? Mtakapokuwa tunu kwangu. Yaani tunu ni waheshimiwa, watu ambao wamepewa heshima. Mungu atawaheshimu, atatembea na nyinyi, atawabariki, mtakuwa tunu, mtakuwa kitu ambacho Mungu anajivunia. Kwa hivyo wapenzi, wakati tunatii, wakati tunasimama na agano la Mungu, tunakuwa tunu machoni pa Mungu. Na lingine tena, na atatuheshimu kuliko makabila mengine ya watu, maana dunia yote pia ni mali yake. Unaona, Mungu atatuheshimu zaidi ya watu wote. Kwa nini? Kwa sababu tunamtii. Na jambo lingine ni kwamba Mungu anasema baada ya kumtii na baada ya kusimama vizuri na yeye na baada ya kutenda matendo yake, vile nimewaambia, sauti, kumtii na kuweka agano la Mungu. Agano tutaona ni kitu gani baadaye, nini inahusika katika agano. Hapo ndipo Mungu anasema atawaheshimu, mtakuwa tunu yake na mnaheshimiwa kuliko makabila yote. Ndipo unaona kanisa la Mungu ambalo linajua Mungu kabisa na wamesimama upande wa Mungu huheshimiwa hata kabla hamjaenda kujitangaza. Kwa nini? Kwa sababu mnakaa kwa njia za Mungu na Mungu mwenyewe anakuwa ndiye nguvu yenu. Kwa hivyo wapenzi, na anasema nini matokeo yake mkishatenda hayo? Anasema maana dunia yote pia ni mali yangu. Hiyo inaimaanisha nini? Inaimaanisha ya kwamba mali yote ya dunia inayotoka duniani, kwa sababu mumemtii, atawapea. That is a blessing. Hizo ni baraka, na ndio inapatikana katika kitabu cha Isaia 1 mstari wa 19. Anasema ukikubali kutii utakula mema ya nchi. Kwa hivyo wapenzi, wakati umetii Mungu ndipo baraka zako zinafunguliwa, na zikifunguliwa, Mungu anasema mali yote dunia yote ni yake. Kwa hivyo hakuna kitu utakosa. Ndio unaona mtu wa Mungu anatosheka, na watu wanauliza kwa nini watu wanaishi vizuri wale wanampenda Mungu? Kwa sababu ni watu ambao wanakaa chini ya mamlaka ya Mungu na Mungu anawabariki na kila kitu. Kwa hivyo hiyo ni ahadi ya Mungu, ati atatubariki na mali zote tukiweza kuweka amri yake kama matakwa yake alivyosema. Na matokeo yake itakuwa nini? Mstari wa 6 inasema ninyi mtakuwa kwangu wafalme, ufalme na wa makuhani. Mambo mawili tutakuwa na, niliwafunza, niliwaguzia wakati mmoja nikihubiri. Mungu anasema baada ya kumtii na kukaa vizuri tutakuwa wafalme na vile vile tutakuwa makuhani. Hiyo ni kusema tutakuwa matajiri na hatutakuwa na umaskini. Hiyo ni kusema tutakuwa na mambo mawili, provision na vile vile tutakuwa na vision. Tutakuwa na maono kama wachungaji, kama makuhani, na vile vile watu wetu watakuwa na provision kama wafalme, utajiri. Kanisa linatakiwa liwe na utajiri na vile vile liwe na makuhani, ili kuonyesha ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Na na litakuwa taifa takatifu. Kwa hivyo hayo maneno utakayowaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Na tunaona ya kwamba katika kitabu hiki cha Mwanzo, ndiyo niliwaambia tutapeleka sambamba, tutaenda pamoja na kitabu cha kufundisha juu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nitaendelea kwa sababu kitabu hiki kinaanza kuonyesha Roho Mtakatifu akitenda kazi wakati Mungu anatembea na watu wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Roho. Mkumbuke Injili ya Yohana 4 mstari wa 24 na 25 inasema ya kwamba Mungu ni Roho na wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na ukweli. Kwa hivyo wakati Mungu ameahidi sasa atatembea na taifa hili ambalo amezaa, ambalo linaitwa Israeli, kwa hivyo Roho wa Mungu ataanza kutembea naye. Na ni vizuri kanisa mjue Roho wa Mungu. Wale tulioanza nao tumejifunza hatua kadhaa za Roho wa Mungu na tutaendelea kutoka hapo. Kwa hivyo wapenzi, nataka kuambia nini? Hebu tuangalie Roho atakuja kwa njia gani, kwa sababu hata Musa hatakuwa mtu wa kawaida, ameanza kuwa mtu tofauti kiasi ambapo lazima tuangalie mambo haya tuone anaingia namna gani. Kwa hivyo ndugu wapenzi, tunaona ya kwamba hebu tuone Kristo katika kitabu cha Kutoka anaonekana namna gani. Musa ukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 15 inasema ya kwamba Musa ni mfano wa Kristo. Musa ni mfano wa Roho, kama vile Yesu aliitwa Yesu Kristo. Kwa hivyo Musa anasimama mfano wa Kristo akiwa ulimwenguni, lakini Mungu mwenyewe niliwafunza katika Roho, kuna Roho ambaye ni Mungu ambaye kutoka mbinguni anaingia ndani yetu, anaweka nguvu zake juu ya kuongeza uhai ndani yetu na tunakuwa na nguvu maradufu. Kwa hivyo Musa anasimama akiwa mfano wa Roho katika ulimwengu. Kwa hivyo tukiona mstari wa 15 hapo Deuteronomy 18 inasema nini? Bwana Mungu wako atakuondoshea atakudokoshea nabii miongoni mwenu. Mungu akamwambia Musa, wakati ni sasa mumekuwa taifa langu, kati yenu kutakuwa na nabii. Mimi nitamuinua nabii ambaye mtaenda pamoja naye, naye atakuwa akipata ujumbe wa kibinguni ambao haukuwa hapa ulimwenguni kabla hiyo. Mwa ndugu zako, kati ya ndugu zetu ndiko kutatoka manabii. Na ndipo nawaambiaga ya kwamba unasikia katika kitabu cha Wakorintho inasema ya kwamba kanisa imewekwa katika msingi wa Yesu Kristo pamoja na mitume na manabii. Hao ndio msingi wa kanisa la Bwana. Hao ndio misingi, watu watatu: Yesu Kristo mwenyewe na mitume apostles na vile vile nabii. Hawa ndio msingi wa kanisa. Na hiyo ni kusema nini? Mwalimu na pasta na mwinjilisti, hao ni watu wa kutenda kazi katika huduma, lakini wale ndio wanaweka misingi ya nyumba ya Mungu. Kwa hivyo anasema nini? Ati huyo nabii atakuwa kama alivyo yeye. Alivyo yeye ni nani? Ni Mungu. Na Mungu yuko namna gani, wapenzi? Laini hiyo inasema kama nilivyo mimi. Ni Mungu anaongea na Musa, anasema mtakuwa na nabii kama nilivyo mimi kati ya ndugu zako. Na Mungu mwenyewe anafanana na nini? Mungu ni roho. Kwa hivyo sasa, nabii atakuwa na nena ya kiroho. Kwa hivyo wapenzi, msikilizeni yeye, msikilize huyo nabii, naye Musa ni Kristo na nabii. Kwa hivyo wapenzi, ukiangalia Mungu anasema juu ya roho kuongoza watu. Ukisoma katika kitabu hicho cha Exodus, ukienda mstari wa chapter 23 mstari wa 20, Mungu tena aliongea juu ya uongozi wa kuongozwa na Roho wa Bwana. Na inasema nini? Mungu akasema, nitaweka malaika mbele yako akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Na hiyo hiyo ndiyo jambo ambalo Yesu aliongea juu yake katika Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza. Anasema msifadhaike, naenda kuandalia makao. Mahali nilipo nanyi mtakuwepo. Haleluya. Kwa hivyo nataka uone vile Biblia inaenda, vile Roho anafanya kazi katika kitabu hiki. Na wakati Musa sasa amekuwa ni Kristo, ni kama Kristo. Unaona ya kwamba moja, kuna manabii, pili, kutakuwa na makuhani, tatu, kutakuwa na mfalme.
Kwa hivyo wapenzi, kwa sababu Musa anakaa kama mfalme, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa hawa wana wa Israeli kutoka Egypt, kutoka Misri. Kwa hivyo yeye ni mfalme, ijapokuwa hakutawazwa na kuwekwa hiyo taji ya kifalme, lakini yeye ndiyo kiongozi. Kwa hivyo yupo na kuhani alipewa Haruni, na Haruni vile vile akafanywa kuwa nabii wa Musa, awe akiongea ya kibinguni. Kwa hivyo wapenzi, naye Musa mwenyewe alikuwa Kristo, kwa hivyo alikuwa mfano wa Mungu mwenyewe. Wote wawili ni wakombozi wa watu, yaani Musa na Mungu, yaani Roho na Musa. Hao ni wakombozi wa watu. Wote wawili wanaacha mali na utajiri, yaani Roho. Unakumbuka Yesu aliwacha utajiri wote mbinguni akaja ili tuokoke. Naye Musa ameacha utajiri wote nyumba ya Farao, kwa sababu ndiye angekuwa Farao, akaenda ili arudi asaidiane na watu wa Mungu. Haleluya! Kwa hivyo wapenzi, na wote wawili wana sheria zile wanafuata. Musa ana sheria zile amepewa na Bwana, naye Mungu ana sheria. Haleluya! Wote wawili ni waombezi, wote wawili huomba. Mungu ni mwombezi, na vile vile Musa alikuwa mwombezi, alikuwa anasimama kati ya watu na Mungu wakati Mungu amekasirika. Kwa hivyo wapenzi, utaona ya kwamba, na jambo la pili, Pasaka, Passover ilitendeka katika kitabu hiki. Hapo ndipo tulianza kuona kondoo akitolewa vizuri kama nini? Kama sadaka mbele ya Mungu, sacrifice ambayo itakubalika ya damu, ambayo ilionekana na mtumishi wa Mungu Yohana, ambaye Yohana Mbatizaji katika kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 29. Wakati Yohana aliona Yesu akija, alisema nini? Mstari wa 29 na wa 36 alisema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Na mstari wa 36 akawakumbusha tena wanafunzi wake, huyu Yohana akawaambia, akamtazama Yesu akitembea akasema, tazama mwana wa Mungu. Haleluya, mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo wapenzi, nawaambia nini? Wote hawa ni dhabihu ambazo zilianza, ndipo tukapata Pasaka ambaye sasa ni mfano wa Yesu Kristo atakaye kuja katika Agano Jipya ili kubeba dhambi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo wapenzi, ukiona katika Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7 inasema, basi jisafisheni mkae mkiwa safi, mkaitoe chachu, mtoe chachu, yaani chachu muitoe ile inayokagwa mikate ndio inavimba. Kwa hivyo mtoe hiyo mambo ambayo inaweza kuwaletea dhambi, mambo mabaya ambayo inawafanya msiwe watu safi. Kwa hivyo mambo ya dhambi ambayo yanapatikana katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 18 na 19, mambo hayo mnayajua yote, mambo ya mwili. Kwa hivyo muondoe, hiyo ni chachu. Kwa hivyo wapenzi, muondoe mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, mkiwa hamjatiwa chachu. Yaani muwe wazima wazima, unga mzuri. Donge ni unga ambao haujawekwa chachu. Kwa hivyo wapenzi, na hapo ndiyo maana ya Pasaka imekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo. Unaona inapatikana katika kitabu hicho. Na waguzia tu kwa sababu tutaenda kwa undani sana. Tena kuna karamu zile saba, zile sherehe saba ambazo zilikuwa zikifanyiwa kwenye hema kule jangwani. Kwa hivyo zinapatikana katika kitabu hiki, ndipo Mungu anatoa sheria hizo. Na vile vile ubatizo unapatikana katika kitabu hiki hiki cha Kutoka. Ndio Mungu anabatiza watu kwa mara ya pili. Tunakumbuka mara ya kwanza ni Nuhu, sasa anabatiza taifa lake lote kupitia Ziwa Nyekundu. Na ukiangalia utaona ya kwamba katika Warumi 6 mstari wa 2 na wa 3 na Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza na wa pili. Tukisoma hapo hiyo Warumi 6 unaona hasha, inasema hasha, mstari wa 2. Sisi tuliofia dhambi tunaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tuliobatizwa katika mauti yake. Unaona, tulibatizwa kupitia mauti yake yule mwanakondoo katika kitabu hicho cha Exodus 12, utaona hapo kuanzia mstari wa 8. Kwa hivyo wapenzi, tukiangalia Wakorintho wa kwanza 10:1 na 2 inasema ya kwamba kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Kwa hivyo ni Red Sea. Wote wakabatizwa wawe na Musa katika wingu Na katika bahari. Unaona, tulibatizwa wakati walipita Ziwa Nyekundu, ilikuwa ni ubatizo ya taifa lote la Israeli ambalo linakadiriwa lilikuwa na watu milioni 2 mpaka milioni 3. Kwa hivyo hao wote walipita ndani ya maji, na walipopita ng'ambo ile, watu wa mataifa hawakubatizwa, wote walimezwa na Ziwa Nyekundu Farao wakati walifuata. Kwa maana hii, na vile vile baadaye katika jangwa walipewa mana na wakapewa maji, yaani wakapewa mkate na wakapewa maji. Hiyo ni kuona ya kwamba ile tunaelezwa katika Yohana 6 mstari wa 31, wakati Yesu anasema yeye ndiyo mkate wa uzima na ambaye anamula hawezi kuona njaa tena. Na vile vile katika mstari wa 48 anawaambia ya kwamba yeye ndiye maji ya uzima na yeye vile vile ndiye Roho. Baba zetu walila mimi jangwani, kama vile aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula kwa kweli kutoka mbinguni. Mungu ndiye hutupa chakula chetu. Na wakati alitengeneza hii tabernacle, yani hema ya kukutania kule jangwani, angalia, kulikuwa na watu waliambiwa vile vitu wataleta. Mungu akatumia watu ili kazi ijengwe, kwa sababu hangeleta lebasi, mashuka na vitu zingine, ngora kutoka mbinguni. Alitumia watu watumie ujuzi wa mikono yao, akawapa ujuzi kupitia Roho wa Bwana ili hema hii iweze kutengenezwa. Kwa hivyo kulitengenezwa lebasi, ngora na useremala ukaweza kufanyika, na ikawa na mpangilio uliopangwa vizuri, ndio ukombozi uweze kupatikana. Mungu ni wa mpangilio na mambo ya Mungu ni mazuri kwa sababu huendelea kulingana na mpangilio wake. Na vile vile mtu akipitia kwenye mateso, kuteswa, yaani utumwa, na damu hupatikana na kifo kinapatikana, na mambo ya urembo na utakatifu, utukufu wa Mungu unaweza kudhihirika wakati mambo hayo yanapoondolewa. Kwa hivyo kusoma uungu na madhihirisho yake, hayo ni mambo ya juu ambayo tunaita theology, lakini undani ni kwamba kuhani mkuu, high priest, alikuwa kivuli cha Kristo, na baadaye Kristo mwenyewe ndipo alipozaliwa akaweza kudhibitika, na alipodhibitika akaweza kusimama imara na tukamuona akiwa Mungu. Kwa hivyo wapenzi, hebu tuangalie hapa ili nimalizie kwa siku ya leo, ndio wiki ijayo tuweze kuendelea. Kuthibitishwa kwa ahadi ambayo ilipewa Abrahamu na taifa hili sasa Mungu amelikomboa, amelitoa Misri, ni ahadi ile Mungu aliweka kwa Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13 na 14, kwa sababu Mungu alimwambia Abrahamu, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Kwa hivyo hata na taifa lile watakalo watumikia nitawahukumu baadaye, na mali nyingi watakuja naye. Kwa hivyo wapenzi, hapa pana siri kubwa sana. Mungu alimwambia Abrahamu ati watu wako watakuwa watumwa katika nchi ile, naye siku ile nitawatoa kwa sababu ya hukumu nitakayotolea watu wale wa Misri. Watatoka huko na mali nyingi, na wakitoka na mali nyingi wataenda naye kujenga kwao. Na mimi nakwambia nini hapa ni mfano huu wapenzi, usichukue Biblia ati kama inafunza mwingine, ni wewe inaongea na wewe na mimi. Inasema ya kwamba, kumbuka tuko katika nchi ya ugeni hapa, tumekuja wageni. Hata ikiwa una makaratasi hiyo ya citizen, unaambiwa ya kwamba ukifanya makosa inaweza kuwa refuted, inaweza kuwa cancelled na urudi kwenu. Kwa hivyo nataka kukuambia unafanya kazi hapa, lakini utatoka hapa na mali nyingi upeleke kwenu. Ndivyo Biblia inatufundisha hapa. Lakini wengine tunatumia mali hiyo hapa, tunapata na tunatumia hapa yote, tunamaliza, tunakaa hapa. Ikifika miaka ile itakuja, labda wewe na mimi hatutarudi, lakini watoto wetu, watoto wa watoto wetu, itafika siku moja watataka kurudi kwao. Je, watarudi na nini? Bwana anasema ni lazima tuweke misingi mahali mlitoka, kwa sababu nchi uliyopewa ndio nchi yako. Kama ni Kongo, kama ni Malawi, kama ni Kenya, huko ndiko kitovu chako kimezikwa. Yaani kitovu, umbilical cord imezikwa huko, na huko ndiko Mungu alipokupa, ndio nchi yako ya ahadi. Nchi hii ume immigrate, umekuja ukiwa mgeni, na ukiwa mgeni Mungu amekuleta upate mali, miaka ile utakaa hapa na ukoo wako na mbegu yako. Kwa hivyo wapenzi, anasema Baada ya hiyo Mungu aliwabariki wakatoka na mali nyingi, na tutaona watatoka na mali nyingi namna gani. Na ndiyo maana Mungu aliweka roho ya Farao kuwa ngumu sana na kuwa shida, hawezi kubali mambo haraka, ili watu wa Mungu waweze kuhodhi mali na kutoka na kitu huko. Kwa hivyo utaona katika Mwanzo, katika hiyo Exodus 5 mstari wa 2 inasema roho ya Farao ikawa ngumu sana. Farao akasema, Bwana ni nani hata nimsikilize sauti yake na kuwapa Waisraeli ruhusa waende zao? Yaani hakujua Mungu ni nani, alikataa. Roho yake ikawa ngumu kabisa. Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Mungu hutupa, Mungu ndio anatupa ukombozi na mwongozo na ulinzi, wawekwe wakfu ili watembee na Mungu. Lakini Farao alikataa kabisa, akasema hajui Mungu. Hapo ndipo Mungu alianza kutenda mambo. Nimekueleza kidogo ili tuingie katika kitabu hiki. Nitaguzia tena wiki ijao ili tuweze kwenda hapo tuone ilikuwa namna gani, walikaa namna gani walipotoka nchi ya Misri. Lakini tutaanza tukiguza hapo, ndipo tutaingia katika sura ya kwanza na kuendelea kutoka hapo, kwa sababu tayari umeweza kupata basic ya neno hili na Mungu. Mungu awabariki sana. Wakati umeelewa neno hili, umeona ni kuzaliwa na Mungu akajitambulisha kwao na akawaambia anataka wafanye nini. Wamezaliwa kama taifa lake, ameleta mbinguni duniani ili aweze kuwabariki na kuenenda nao. Sasa ataanza kutembea nao. Amemfanya Musa kuwa Mungu kati yao na ameinua nabii ambaye atamuongoza. Mungu wetu ni wa mpangilio. Hata Farao